Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tuendelea kukumbushana kunako masala yetu ambayo tunazungukia ndani ya Ramadhani katika mambo ambayo yapo kinyume na sheria. Na leo tupo bila shaka katika jambo au katika mukhalafa wa 30 ambao ndio mukhalafa wa mwisho wa kumalizia vikao vyetu hivi ambavyo tumediriki navyo kuanza mwanzo wa Ramadhani hadi kufika hapa. Na kosa hili la 30 linalotendeka, taakhiru zakati alfitri an waqtiha, kuichelewesha zakatul fitri kunako wakati wake. Kuna watu wanaichelewesha zakatul fitri mpaka wakati wake unamalizika. Hili pia ni tatizo lingine. Zakatul fitri inatolewa siku moja kabla ya Eid. Siku moja kabla ya Eid. Pia inajuzu kutoa siku mbili kabla ya Eid. Mathalan, kesho kutwa ni Eid, ukatoa zakatul fitri leo, inakubalika. Kesho kutwa ni Eid, ukatoa zakatul fitri kesho, inakubalika. Na kadhalika inajuzu kuitoa zakatul fitri ile ile siku ya Eid, lakini kabla ya salah, kabla salati al-Eid. Kabla ya salati al-Eid. Ikiwa mtu ataichelewesha zakatul fitri mpaka wakati wake ukamalizika bila udhuru yoyote, la shaka anapata dhambi, bali inambidi atubie kwa Mola wake. Inabidi atubie kwa Mola wake. Udhuru ambao tunazungumzia hapa, mathalan mtu ameghafilika, kasahau, labda anakaa anajua kwamba kisha toa, kisha baada ya swala anakumbuka sijatoa zakatul fitri, atalazimika kuitoa. Au mtu amebanwa na ugonjwa, hali ya afya haikumkubalia, afya ikakuja kukubali, ikaja kuwa sawa baada salatul Eid, atatoa. Lakini ambaye hana udhuru, amepuuzia tu, amezembea mwenyewe, hilo halipo, hapo anakuwa amekosea. Anatuambia Ibn Abbas radhiallahu anhu, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri tuhuratan lis-saim min al-laghawi warrafath, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kafaradhisha zakatul fitri iwe ni takaso kwa yule aliyeswaumu kutokana na upuuzi na matendo machafu na maneno machafu alivyovitenda ndani ya saumu zake. Kwa hiyo miongoni mwa hikma ya zakatul fitri ni tahara kwako wewe uliyesaumu. Kisha Mtume alayhi salatu wasalamu akasema wa tu'matan lilmasakin, wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula pia kwa wamasikini, ni chakula kwa wamasikini. Na hapa tutanabahishe jambo limoja. Kuna masala ambayo huwa yanasumbua sana katika mujtama inapofika kipindi cha zakatul fitri, wamoja kusema tutoe chakula, wengine kusema toeni pesa, toeni chakula, toeni pesa. Ya ahibba, enyi wapenzi, masala ameshakuja na khilafu. Wamoja wanasema toa pesa, wengine wanasema hapana, toa chakula. Maneno yanakuwa makali. Haya masala turudi katika mfumo wa Mtume alayhi salatu wasalam, amefanya kitu gani? Haijathibiti hata kwa dalili moja kwamba Mtume katoa pesa. Hakuna dalili hata moja kwamba Mtume katoa pesa kwenye zakatul fitr. Kadhalika hata kwa masahaba haijathibiti dalili iliyokuwa sahihi kama masahaba wametoa pesa kwenye zakatul fitri. Zakatul fitri inatolewa ni chakula. Ikiwa watu watasema tunaenda sawa na haja za watu, maslahi ya watu, haja, Haya sio masala yako wewe, haya ni masala yanaambatana na kiongozi wa Waislamu atakapoona kwamba haja inahitajika. Na hapa inabidi wa viongozi wamche Allah katika nukta kama hii, watizame ikiwa hali kweli imefikia dharura ya kutoa pesa, dharura imehitajika kutoa pesa, yalla, hapo wakati wa dharura itakuwa imekubalika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, man adaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, atakayetoa zakatul fitri kabla ya sala, hiyo ni zaka inayokubaliwa, ni zakatul fitri inayokubaliwa. Waman adaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqati, na atakayetoa baada ya sala, hiyo itakuwa ni sadaka kama sadaka zingine tu za kawaida anazozitoa siku baki. Hadithi amepokea Abu Daudi na Ibn Majah, akaisahihisha Imamu Hakim, kadhalika Imamu Al-Albani kwenye kitabu chake Sahihu Targhib wa Tarhib nambari ya 1085. Kwa hiyo tutanabahi sana katika masala kama haya. Hadha billahi tawfiq. Tunamwomba Allah atukubalie saumu zetu, tunamwomba Allah ajalie tupate, tunamwomba Allah aturuzuku takwa baada ya saumu hii ya Ramadhani, tunamwomba Allah aturuzuku matendo ya taa baada ya Ramadhani hii, tunamwomba Allah aizidishe mapenzi ndani ya nafsi zetu, tuzidi kupenda ibada na kujisogeza karibu naye. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad.